Karibu katika chaneli yetu, na leo nitazungumzia faida 10 zitokanazo na bamia hizi hapa ambazo tumekuwa tukiziona katika maduka ama masoko. Faida ya kwanza ni kwamba bamia ina uwezo wa kutibu kisukari. Endapo mgonjwa wa kisukari amepima zaidi amethibitika na ugonjwa huu wa kisukari, anashauriwa kuchukua bamia ambazo ni mbichi, then anazisaga katika blender na kunywa maji yake ndani ya siku 7. Kwa uwezo wa Mungu ataweza kupona kabisa tatizo la kisukari. Tatizo la pili ni vidonda vya tumbo. Kwa watu wanaosumbuliwa na ugonjwa wa vidonda vya tumbo, wanashauriwa kutumia bamia, kwani bamia zina kiwango kikubwa sana cha alkali, ambacho kiwango hicho husaidia kutibu ugonjwa wa vidonda vya tumbo kwa mgonjwa wa vidonda vya tumbo. So kama una ugonjwa huu wa vidonda vya tumbo, pendelea kutumia bamia ndani ya mwezi, unaweza ukawa umeshapona kabisa tatizo hili la vidonda vya tumbo kwa uwezo wa Mungu. Na tatizo la tatu au faida ya tatu ni kwamba bamia zina uwezo wa kuboresha jointi, iwe jointi za mikono au jointi za miguu. Huwa zina ute fulani. Kwa hiyo ule ute huwa unatengenezwa na bamia. So mtu anayekula bamia kwa mara kwa mara anakuwa ana jointi imara sana na anakuwa anaweza kutembea vizuri, tofauti na mtu ambaye ana hali bamia inakuwa kidogo kwenye swala la jointi au swala la mifupa, anapata ugumu au anapata maumivu fulani wakati wa kutembea. So bamia zinasaidia sana kuimarisha jointi za miili yetu. Kwa mlaji wa bamia anapata faida hiyo hapo. Na kitu cha nne ni kwamba kwa wale wenye choo kigumu wanashauriwa kutumia bamia, kwa sababu bamia husaidia sana sana kulainisha choo, hasa sasa kwenye ule utumbo mpana ambao mara nyingi sana ndio unakuwa wa mwisho kwenye swala zima la choo. Sasa ili kufanya choo kiwe kilaini, unatakiwa kutumia bamia, kwani zina uteute ambao huwa unasababisha utumbo mpana uwe unateleza. Na kitu cha tano ni kwamba bamia huwa zinasaidia wale wenye matatizo ya macho, hasa wenye ugonjwa wa macho ule. Sasa kama una ugonjwa huu, pendelea kutumia bamia mara kwa mara. Kwa nini? Kutokana na kwamba bamia zina wingi wa vitamini A, na vitamini A hii ndiyo muhimu sana kwenye kuwezesha macho kuepukana na ugonjwa wa cataracts au mtoto wa jicho. Na ugonjwa wa sita ni ugonjwa wa pumu. Hii hasa ni kwa watoto. Watoto wanasumbuliwa na ugonjwa wa kupumua pumu. Kwa hivyo wakishafika umri huu wa miaka hata miwili wanaweza wakala, basi unashauriwa kutumia bamia, kuwachemshia bamia then wanywe ule mchuzi wake vizuri, watapona ugonjwa wa pumu. Na ugonjwa wa saba ni kansa ya utumbo. Bwana, kansa ya utumbo imekuwa ikiwasumbua wengi sana, hali inayosababisha wengine kukatwa utumbo. Sasa ili kuepukana na kansa hii ya utumbo, tunashauri mtu apendelee kutumia bamia. Kwa nini? Kwa sababu bamia zina uwezo wa kutibu hii hapa kansa ya utumbo. Na tatizo la nane ni mishipa, I mean mishipa membamba. Watu wenye tatizo la mishipa membamba mara nyingi sana wamekuwa wakisumbuliwa sana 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 na mambo ya pressure. Sasa ili kuboresha au kunenepesha mishipa, unashauriwa kutumia bamia, kwani huwa zinasaidia katika sekta kama hiyo hapo. Na tatizo la tisa ni stress au msongo wa mawazo. Kama una stress na mara nyingi unakosa tension ya kazi, jaribu kutumia bamia, kwani huondoa kabisa tatizo la stress na kukufanya uwe vizuri kabisa. Na tatizo la 10 ambalo ndo la mwisho ni kupunguza asidi. Kwa wale wenye tatizo hili unakula vitu vingi vyenye asidi, jitahidi uwe unakula bamia kupunguza asidi mwilini. So kama ulikuwa hujui, hizo ni faida ambazo 10 zinazotokana na ulaji wa bamia. Asante.